Hello, hello, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yangu. Hii hapa ni JerikoTV. Leo nitakwenda kukufundisha kitu kimoja mpenzi mtazamaji wa chaneli yangu, ni kivipi tunaweza tuka upload video katika YouTube, na pia kwa wale, hii hapa ni mahususi kwa wale ambao wana YouTube channel. Na pia kama hujui kufungua YouTube channel, unaweza wa comment nikakutumia link ya video kivipi tunaweza tukaanza kufungua YouTube channel mwanzo hadi mwisho ili uweze kulipwa na YouTube channel yako. Nipende kukukumbusha, chukua sekunde chache usubscribe maandishi ya alama nyekundu, uchukue usubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu ambazo nazituma na uwe wa kwanza kufikiwa na video zangu kwa haraka zaidi. So tunakwenda kujifunza ni kivipi naweza kuupload video yangu katika YouTube channel. Kama ilivyo ada, ndugu mpenzi mtazamaji wa channel yangu, unapo upload video hakikisha isiwe video milikiwa na mtu yeyote. Usije uka-upload video za Diamond, sijui video ya mtu yoyote ambaye ametengeneza video yake. So unachotakiwa ku-upload ni video zako, content zako mwenyewe ambazo umetengeneza na unaona zitafaa watazamaji wako. So hutakiwi ku-upload video ya mtu yeyote yule. So fatana nami mwanzo hadi mwisho tuweze kujifunza kivipi tunaweza tuka-upload video katika YouTube channel na bila madhara yeyote. So mimi nataka ku-upload video moja, ilikuwa na inahusiana na mambo ya kivipi mimi nitafungua wifi. So tuna upload video na nitakuonyesha kivipi nitapata viewers wengi kwa muda mchache. So nitatafuta video yangu ambayo nimetengeneza. Sorry, simu ni nzito lakini tutaenda hivyo hivyo. Unaweza ukaona video yangu ndo hii hapa niliyotengeneza. So unaweza ukaona hapa, hii ndio video niliyotengeneza, nahitaji kuishare. Unaweza ukashare hivyo. Nikaja kwenye YouTube, unaona inasema add detail, tuingize taarifa. So nitasubiri imalize kuload. Mtandao uko chini kidogo. So unaweza ukaona hapo wamesema to add detail. Channel yangu inaitwa JerikoTV, itaniletea channel na pia picha mbalimbali lazima iniletee. So unachotakiwa kufanya unaandika, kwa mfano mimi hii hapa video nilifundisha mambo okay. Video yangu inahusiana na namna ya kuunganisha wifi kwenye simu yangu. So nitaweza kuandika kichwa, nitaandika namna, nitaanza na herufi kubwa, namna ya kuunganisha wifi kwenye simu yako, namna ya kuunganisha wifi kwenye simu yako. Description. Ukija kwenye description unaelezea kwamba mpenzi mtazamaji atakapotazama video yako Katika YouTube channel unaelezea okay, namna ya kuunganisha wifi iko hivi na hivi, hii video hii imeelezea hivi na hivi. So unatolea maelezo ambayo inahusiana na kichwa cha habari ambacho umeandika. Kwa mimi nitaanza kusema video hiyo inaelezea namna ya kuunganisha wifi password kwenye simu yako. Nitaweka mkato, nitaanza kuunganisha wifi password. Okay, umeona description hapo nimeandika. Cha mwisho ambacho unakuja kumalizia ni kwenye una next, unakuja unasema hii video is yes, it's made for kids. Oh no, it's not made for kids. Unaweka si kwa ajili ya watoto, kwa una upload. Ukisha upload, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona imeanza kuingiza pale library. So unaweza kuona inahesabu kwa haraka zaidi. So hivyo ndo tunavyo upload video katika simu yako, na nitakufundisha kivipi video nyingine, nitakufundisha kivipi tunaweza tukapata viewers wengi na subscribe katika channel yako. Hebu tumalize ku upload hii video. Okay. Unaweza kuona nimemaliza, imeambia ready for watch. So ndo hivyo tunaweza tuka upload video katika YouTube channel yako. Kama una YouTube channel, pia kama hujui kufungua YouTube channel, unaweza ukacomment hapo chini nikaona comment yako, pia nikutumie video kivipi tunaweza tukafungua YouTube channel. Nipende kukukumbusha usubscribe katika channel yangu, pia ucomment kama una swali. So nitasema asante kwa kunisikiliza.